Twasafisha usafi msikitini, twasambaza vitabu vya dini, masahafu na majuzu kote nchini, watu wapate faida ya dini. Al-Huda, mwongozo wa jamii. Every day, anytime, anywhere, mwayaona.
Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu. Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu, na Biblia yote mwafahamu. Al-Huda zote ni zetu jukumu, na Biblia zenu mwafahamu. Al-Huda tunawapa elimu.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii.
Walimu wa dini wote tunao, wana nyingi kila fani, qaida na Qur'ani. Lengo letu Al-Huda kutangaza dini yake Mola Manani, Bujumbura na mikoani, kutangaza dini yake Mola Manani.
Yake Mola Manani.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii. Al-Huda twasaidia yatima, Al-Huda twatoa na jeneza, Al-Huda leo tupo hewani, ni rehema zake ya Manani. Al-Huda ina TV, Al-Huda ina jeneza, sanda mikoani twajitolea ili tupate rehema zake Manani. Al-Huda, oh Al-Huda, Al-Huda, Al-Huda.
Ziada na rehema na amani za Mungu zimwendee wa mwisho wa manabii bwana wetu mpendwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na alise na swahabaze na Waislamu watakaoweza kufuata mwenendo wa Mtume hadi siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Allah atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Natumia dakika 5 kwa kuanza na nyinyi, dakika 5 kwa kuwapa tafsiri waliokutaniwa hapa na dua kwa ujumla. Lakini nianze kwa kuzitoa shukrani za dhati kwa kila mmoja wetu ametenga muda wake kwa kutoa sadaka yake, kwa kuhakikisha kwamba watoto zetu hawa miongoni mwao wakawa na watoto wa kimaskini, lakini pia wakawa ni mayatima ndani yake. Namna tulivyoweza kuwalisha ikawe nuru na baraka katika kundi letu la Al Huda. Lakini pia juhudi zote zilizofanyika mpaka kuleta tandiko, nguo hizo, lakini na kwenda masafa marefu sehemu ambapo tulikwenda kwenda kuwapelekea jeneza, alhamdulillah, walitupokea kwa furaha, walitupokea kwa raha ndani yake. Kwa yote yaliyofanyika, waliopika, waliotenga muda wao, hayawezi akafanyika haya pasipokuwa nguvu za ushirikiano. Kuna walio wengi kwenye grupu letu wako nje ya Burundi, lakini wakiwa ndani katika grupu letu, kila mmoja alifanya sababu zake kwa kutuombea dua na mpaka tumefika hapa. Mimi ni msemaji tu, kauli yangu unaweza ukaiona ni dhalili, lakini mlipaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hatua ya mwanzo. Hatua ya pili, shughuli tunazozifanya, mama zangu, dada zangu, naamini waliotangulia kabla yangu watakuwa wameonyesha ubora wa hichi tunachokifanya. Wiki iliyokwisha tulikuwa katika msikiti huu, tumeomba pesa za beni za majiwe, tulifanya safari tukaelekea Gasware, na imani ujenzi umeanza, ardhi imenunuliwa, ni mali ya Waislamu, lakini ni kheri ya kwako ya kwenda nayo kaburini. Jiwe, mabeni tulioyanunua yameonekana kwenye video na mbele ya macho yako, lakini kile tulichokifanya kikawa ni moja mwa sababu ya watu 85 kuacha Ukristo na kuwa Waislamu. Ni kheri za kwenda nazo hizo kaburini. Lakini yote tutakayoyafanya hapa kupita siku 7, tumerudi tena kufanya tukio lingine. Ukitazama sehemu alipokuwa analala Bilali, imamu wa msikiti, leo tumemletea hili tandiko lizuri Dodoma, anaenda kukaa vizuri katika store ya manguo. Alhamdulillah, zimekuja shuka takriban zaidi ya 3 zilizofumwa vizuri kweli kweli, ameletewa huyu. Ni kheri unaenda nazo hizo kaburini. Lakini kama haitoshi, zimekuja nguo kwa ajili ya waumini ambao yeye imamu anajisikia fahari. Leo atakaposalisha atajiamini kwamba kuna ndugu zake Waislamu ambao walikuja kumpa sapoti katika hichi ambacho anachokifanya. Hizi nguo sisi hatutogawa, kazi tabaki ya imamu na watu wake, na yeye ifike mahala aone kwamba sisi ni waungwana na tumeyafanya haya bila kutizama tunampa nani na nani, lakini mlipaji ni yeye Allah Tabaraka wa taala.
Al Huda, mwongozo wa jamii.